Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sina wapi. Adui muombe njaa. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, ukaumba viumbe vyote. Naomba Simba leo apigwe chuma 4, akienda kule apigwe chuma 3. Ahmed Ally juzi kaongea akasemaje, sisi kwenye robo ndo maisha yetu, lakini hawa wana Yanga naona wanatembea. Kwa hiyo Ahmed Ally kashaona na jicho la tatu. Simba sio timu. Nyinyi hamna timu, ni bora nyinyi sina vifua vikubwa. Kabebeni mizigo sokoni mkapate hela mkasajili wachezaji, hamna wachezaji.
Hivi ni kweli Simba sio timu?
Yote kwa yote tuseme Tanzania au Afrika Mashariki, Simba ndio timu pekee ambayo ipo klabu bingwa. Yanga wako shirikisho. Na baada ya dabi tuliweza kuwaonesha kidogo kwamba mpira unachezwa vipi. Na mkubwa kati ya mimi na yeye nani ni mkubwa? Sisi ndo wakubwa wa nchi hii. Na tunaweza kuwakumbusha tu kwamba Simba ndio timu pekee ya Afrika Mashariki ndio iko hatua hii ambayo tupo hivi sasa. Kwa hiyo ninachoweza kusema, bahati nzuri washabiki wa Yanga wanapenda kujifunza sana kwa Simba. Yeye mwenyewe kaja ajifunze namna ya kucheza na wakubwa.
Sasa dada, mimi nimemkuta. Ngusubiri. Unajua hawa wanataka kuongelea ya nyuma. Yanga ya nyuma tunakubali Mungu akupenda. Lakini Yanga ya mwaka huu au miaka miwili iliyopita sio Yanga ya kitoto. Timu yoyote itojitokeza ituite kwake twende kusui wapi? Tunafunga. Watani na waambieni Simba, nisikilizeni kwa makini. Mjue kuwa akili moja ya injinia ni sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Hiyo inajulikana. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto Simba nzima. Nywele za Mayele gharama yake ni sawa na bajeti yote ya chama.
Siku ile nguvu nyingi, nguvu nyingi, subiri, nguvu nyingi za Aziz Ki aliweza kupiga mashuti yake.
Hamna, subiri leo mnafungwa.
Kijana mdogo mwenye miaka 22 Ali Salum alikuwa anakamata mali na anamuonesha kwamba mimi ni kipa nambari 3 wa Simba Sports Club. Sasa mimi siwezi nikashangaa akianza kumzungumzia Aziz Ki. Mimi nitamleta kijana mdogo Ali Salum.
Na leo kipa atakuwa Ali Salum.
Ya hata kiwa Ali Salum, hata ikiwezekana tuwapangie yule namba 3, hata ukiweka wewe nyuma kukiwa Josh Onyango, Inonga Baka, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, hata ukiwa kipa wewe Simba inatoboa.
Na
Kwa leo mnatoboa.
Tunatoboa.
tunawekeana hadi.
Nasemaje?
Tuwekeane hadi.
Nasemaje? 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 Leo tukifungwa na Wydad Casablanca, uwanja huu hatukanyagi, na ukituona popote rusha mawe.
Na mimi nawaambieni dada, nawaambieni cha mwisho. Washabiki wote wa Simba, nunueni vitambaa vidogo vidogo kwa ajili ya kuja kufuta machozi baadaye. Munafungwa vyovyote vile, iwe dawa za mitishamba, vyovyote vile mnafungwa. Ile tulipisha kisasi cha tarehe 16, tuna hasira. Hao wanatumia dawa za mitishamba. Mungu naomba na kuomba jameni ya Arabi, Mungu tunepeke, naomba Simba leo afungwe hapa na Wydad. Yani dada, Simba akimfunga huyu mtu, naomba wanayanga wote popote ulipo, pigia saluti Simba kwamba ni timu kubwa. Leo akimfunga, naomba wanayanga wote utapokuwa upige saluti kwamba Simba ni timu kubwa. Akimfunga Wydad ana kikombe cha kimataifa. Dada, sio kitu kidogo. Kikombe, yeah, shika hapa. Dada, unajua maana ya kikombe cha kimataifa? Sasa Simba ana kikosi gani? Ana nini? Tukiangalia nyuma alishabisha penalti ngapi? Onyango anafanya kwa mikono, ana lolote. Ndio maana mimi kila siku nawaambieni washabiki wa Simba wa kiume, mna nguvu, mna vifua vikubwa, muendeni sokoni mkabebe mizigo, fanya biashara, mkalete pesa, mkasajili wachezaji. Hawana wachezaji Simba, kwisha kabisa. Kwisha.
Alafu kitu kingine, Yanga nayo kufungwa na Simba ilikuwa ni mtego.
Haipo.
Ule ni mtego kwa ajili ya Rivers.
Kumbe.
Unajua Yanga tayari ni mabingwa. Sasa kama ubingwa umeshachukua, unamwachaje mtani wako aendelee kuna? Kwa hiyo mtani juzi tulimwacha, ule ni mtego kwa Rivers. Kwa sababu wao wamekuwa wakiishia robo finali.
Sawa, muoneshe huko njoo.
Sisi tunataka mwaka huu tuingie finali kabisa.
Haya, haina tatizo.
Kwa hiyo ule ulikuwa mtego kwa ajili ya Rivers.
Mama Shabani anatafuta domo lake.
Kwa ajili ya Rivers United.
Kwa hiyo unadhani kesho Yanga nao wanaweza kutoboa huko ulikwenda?
Yanga juzi kafungwa na Simba hapa. Ule ulikuwa mtego kwa ajili ya Rivers United. Kwa sababu ubingwa tayari unakuwa umemwacha mwenzako mbali kabisa. Sasa tena ukubali kwamba waanze kuonesha silaha zako mapema, na ndio maana Yanga juzi wakaamua wacheze mpira wa taratibu wafungwe. Unajua Profesa Nabi ni mtaalamu sana wa michezo. Nabi anaweza akakuruhusu mfunge, lakini kumbe mbele yake anaweka mtego. Wamekuja Vipers wametufunga kipindi kile, lakini ule ulikuwa mtego kwa ajili ya Simba kwamba wakishatokea kwenye ngao ya jamii tunawapiga. Lakini juzi ameona kwamba amemzidi mtu pointi 8. Hata akishinda mechi zake zilizobaki Yanga tayari bingwa, na ndio maana akakubali timu ifungwe, alafu waende Nigeria Na ile mipango yao sasa ya kumfunga Rivers.
Haya, asante sana.
Asante, asante.